Michamvi katika shehia mbalimbali. Lengo na madhumuni ya mkutano huu ni kuzungumza nao masuala mazima ya ukatili hususan katika kipindi hichi cha kampeni. Tunajua katika kipindi cha kampeni wanawake wengi wanapenda kufika katika mikutano mbalimbali kwa mujibu wa vyama vyao, lakini bado tunaendelea kuwasisitiza kusimamia familia, kutunza familia wakati wanaenda katika mikutano, basi wahakikishe kuwa familia ziko salama. Hilo la mwanzo. Kila pili, kuwajulisha kutumia hizi fursa za mikopo zilizopo ili kuhakikisha kuwa wanawake hawa wanaweza kuzitumia ipasavyo na wanaweza kupata hii fedha kwa ajili ya kujikwamua na maisha. Kama tunavyojua, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tumeona kuwa ziko fedha kwa ajili ya wanawake ambao wadogo wadogo, wafanya wajasiriamali wadogo wadogo, na tutambue kuwa wajasiriamali wadogo wadogo wengi wao ni wanawake. Kwa hivyo, kwa kuwa fursa ipo, ni vizuri sana wanawake wakaendelea kuitumia hii fursa. Kwa hivyo tumekuja kuonana nao na kuwarahisishia na kuwaonesha zile njia za fursa za kuweza kupata hiyo mikopo. Lakini niwashukuru sana, wamejitokeza kwa wingi na wameahidi kuendelea kutumia hizo fursa, na wingi wao walikuwa wanahisi kuwa ni shida. Unajua maeneo ya mashamba wakati mwingine kwenda wilayani, anaweza kwenda wilaya pengine afisa hamkuti, akienda mara ya kwanza mara ya pili anaona anahangaika. Kwa hivyo tumewafuata kwa kuhakikisha kuwa hii fursa iliyopo basi wanaendelea kuitumia kama wanavyoitumia wenzao wao wa mjini. Lakini niwashukuru sana wanawake hawa, mbali ya hilo lakini bado unawaona wana muonekano mzuri wa kuhakikisha kuwa watashiriki kikamilifu katika masuala mazima ya kuchagua ama kuchaguliwa. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana wanawake wa Michamvi kwa mkoa huu wa Kusini, na niwaombe kuwa tuendelee na jitihada ya kutumia hizi fursa zilizowekwa na serikali kuhakikisha kuwa wanazipata na wanazitumia, sio kuzipata tu, lakini wanaziomba lakini na kuzitumia. Lakini kubwa ni kuwasisitiza kuwa wakati wanachukua hii mikopo basi watumie hii mikopo waifanyie biashara, isiyo wanachukua mikopo wanafanyia mambo mengine ambayo yako kinyume na biashara. Lengo ni kumnyanyua mwananchi kutoka kwenye hatua moja ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha.
Naitwa Bi Mkubwa Musa Fakihi. Hapa tuko Michamvi Kae na tumekuja kwa niaba ya kupata masomo kuhusu uchukuaji wa mikopo. Msukumo ni mimi mwenyewe tu, nimeamini moyoni mwangu kama huu mkopo unaweza ukatufikia, japo kwa tumestahamili siku nyingi, maana tumeusikia siku nyingi, unakwenda unarudi, haujatufikia. Kusema kweli, Michamvi tuko nyuma na mambo yetu ndio vile vile tunayapata mwisho mwisho. Lakini kwa mara hii kwa mwelekeo inaonekana mambo yatakuwa mazuri. Namwona yuko vizuri, ametuhamasisha vizuri na sisi tumehamasika, tumefurahi, na hili swala kama litakuwa liko karibu ya kutufikia, yani tunafurahi zaidi, tunafuraha zaidi. Na mhamasishaji yuko vizuri, ametuhamasisha vizuri, tumefurahi. Mimi nahisi anafanya hivyo kwa kuzidi kuinua maisha ya wanawake, kwa sababu wanawake kidogo nguvu zetu ziko nyepesi. Sasa yeye anafanya hivyo kwa kuinua maisha.
Naitwa Mkasi Ame Hamisi, mkazi wa Michamvi Kae. Lengo langu kuja hapa kuja kusikiliza maneno ya wanawake wenzangu na kuja kunambia ili nipate changamoto katika maslahi. Maslahi yetu iliyokuja kusomeshwa hapa ni kuhusu habari ya mikopo kwa wanawake. Wanawake wajasiriamali wadogo wadogo, ili tujiwezeshe katika mahitaji yetu ya kila siku, ili tuwe mstari wa mbele. Namwambia Rais Hussein Mwinyi azidi kufanya kazi vilivyo na mkubali.
Kwa jina naitwa Mtumwa Habibu Mwazini, mkazi wa Michamvi Pingwe, mimi mjasiriamali mdogo mdogo. Namshukuru Dr. Samia kwa kutuletea mikopo, kutuwezesha wanawake. Pia namshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea mikopo, kutuwezesha wanawake ili tusinyanyasike duniani, pamoja kwa wanaume tusinyanyasike, tujiendeleze kimaisha. Pia na tarehe 29 mwezi wa 10 tutatiki kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Dr. Samia. Naona umuhimu mzuri sana kutuletea mikopo isiyo na riba, kwa sababu mikopo mingi sana inakuja ina riba, wanawake inakuwa inatushinda. Lakini sasa hivi nashukuru Dr. Hussein kutuletea mikopo ambayo ilikuwa haina riba, itatuwezesha wanawake pamoja na watoto wetu kuwasomesha maskulini pamoja kufanya na huduma ndogo ndogo nyingine. Naambia wanawake wenzangu tujitokezeni kwa wingi waje wachukue mikopo ambayo sio na riba aliyotuletea Dr. Hussein Ali Mwinyi.